Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza aliyekuwa gavana wa Mombasa, namzungumzia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa chama cha ODM kinafaa kuweza kuunda serikali ambayo itafuata baada ya serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye ametangaza azima yake ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, amesema kwamba yeye ndiyo mtu ambaye anafaa kuweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja na hasa pia chama cha ODM, ambapo Ali Hassan Joho kwa mara ya kwanza ameweza kujitokeza na ambapo ameonyesha nia yake ya kuweza kuchukua uongozi wa chama cha ODM, ambapo Mheshimiwa Ali Hassan Joho anasema kwamba endapo ODM inataka kuweza kuongoza taifa hili la Kenya, basi wanafaa waweze kumteua yeye akuwe kiongozi wa chama cha ODM, na ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa kuna upinzani mkubwa baina ya Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Ali Hassan Joho kuhusiana na yule ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo tayari tumeweza kushuhudia kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kujiondoa kwenye siasa za humu nchini baada ya kuweza kutangaza kwamba atakuwa anawania uwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Joho ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwa rais wa taifa hili la Kenya, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.